Nafasi yako jina.
Naitwa Gideon Katalambula, ni kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria. Leo tulikuwa tuna zoezi la kuhitimisha wiki ya maji ambayo ilianza tangu tarehe 16 mwezi huu, ikiwa na kauli mbiu isemayo uhakika wa maji kwa amani na utulivu. Kama tunavyojua kwamba maji ni uhai. Huo msemo umekuwepo siku nyingi, na sisi tumekuja kuudhihirisha hapa kwa kutunza na kulinda vyanzo vya maji kwa kupanda miti rafiki kwa kutunza vyanzo hivyo vya maji. Changamoto kubwa ni uharibifu wa vyanzo vya maji ambavyo vinafanywa na watu ambao hawaelewi umuhimu wa maji, wa kutunza hivyo vyanzo vya maji. Lakini kwa kushirikiana na jumuiya za watumia maji tumekuwa tukiwahamasisha, tumekuwa tukitoa elimu kuwaelimisha wananchi kwa kushirikiana na jumuiya hizo. Kwa mfano, kwa hapa eneo la Mirongo tuna jumuiya ya watumia maji wa mto Mirongo. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao kuwahamasisha wananchi kulinda na kutunza vyanzo hivyo vya maji. Njia kubwa ni kuhakikisha mazingira hayachafuliwi, vyanzo vya maji havichafuliwi, lakini kuangalia hii miti tunayoipanda iwe endelevu, ikue, itunzwe na isiliwe na wanyama waharibifu, isiharibiwe kwa ufupi.
Utunzaji wa vyanzo vya maji uko kwa mujibu wa sheria ya namba 11 mwaka 2009 na marekebisho yake ya namba 8 ya mwaka 2022 ambayo yanatusisitiza kwamba tutunze vyanzo, tuvilinde na tuviendeleze. Sasa kuvitunza sio jukumu la bonde peke yake, ni jukumu la wadau ambao wote wanatumia maji. Na maji ambayo tunaongelea ni maji ambayo yako juu ya ardhi, maji yaliyoko chini ya ardhi na hasa mvua ambazo zinanyesha. Na wengi mnajua kwamba mvua zikinyesha maji yanatakiwa yatunzwe ili wananchi watumie maji safi na salama. Na kazi hii tunaifanya na wadau mbalimbali. Sisi kama bonde tunafanya kazi na jumuiya za watumia maji ambazo ni sehemu ya bonde ambayo inafanya kazi katika level ya jamii, ambao kazi yao kubwa ni kuhamasisha wananchi, hasa ambao wale ambao wako kwenye vyanzo vya maji kama mto huu mnaoona, mto Mirongo, ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba hawatupi takataka kwenye mto, hawachafui mto, hawatiririshi maji taka kwenye mto, wanajenga vyoo ambavyo ni safi vinavyoweza kutunza mazingira, na miti ambayo tunaipanda kama hivi iweze kusaidia kuongeza wingi wa maji, kwa sababu miti ikiwepo maji yanaongezeka.
Kazi yetu kubwa sisi kama jumuiya ni kuhifadhi na kulinda na kutunza vyanzo vya maji. Kwa mujibu wa shughuli za bonde, sisi ni sehemu ya bonde katika ule muundo huwa, alafu kuna vidakio, kuna madakio and then kuna bonde. Kwa hiyo na sisi kazi hii tunaifanya hapa Mto Mirongo na tumeanza mwaka 2013. Wakati tunaanza 2013 mto huu ulikuwa mweupe na hata ili eneo tulilosimama ulikuwa hakiwezi kuota kitu chochote, sababu kulikuwa kuna shughuli za kibinadamu zinafanyika, watu walikuwa wanapepeta pumba, wanajaza marundo na marundo. Kwa hiyo baada ya kuanza kutoa elimu na kuwa tunaelimisha watu na kuweka sasa uzuiaji kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, unaweza kuona sasa vitu vinaweza vikamea.
Ninawaasa kwamba kila mtu awe balozi wa mwenzie kwa ajili ya kutunza hii miti ambayo tuliyoipanda hapa. Kila mtu awe balozi wa mwenzie. Na si hapa tu, tulishapanda miti sehemu nyingi mpaka kule maeneo ya Sinai.